Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco. Ikumbukwe taifa la Tanzania wanatarajia kucheza mchezo tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia, na mchezo huu Tanzania watacheza ugenini dhidi ya taifa la Zambia ukiwa ni mchezo wa kundi E, ambapo ikumbukwe Tanzania wapo katika kundi E. Mpaka sasa tunapoongea, Tanzania katika kundi E wamecheza mechi mbili, wakishinda mechi moja na kupoteza mchezo mmoja. Tanzania ana alama 3 akikamata nafasi ya 4 katika msimamo wa kundi E, na ikumbukwe anayeongoza kundi ni Morocco ambaye amecheza mechi moja akiwa na alama 3, huku Zambia akikamata nafasi ya pili akiwa amecheza mechi mbili akiwa na alama 3, huku taifa la Niger likiwa katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 3, na Tanzania tuko katika nafasi ya 4 tukiwa tumecheza mechi mbili tuna alama 3. Anayeburuza mkia ni Congo Republic mwenye alama 0 akiwa amecheza mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaona Tanzania mechi inayofuatia, mechi ya mzunguko wa tatu, anakwenda kukutana na taifa la Zambia, mechi ambayo Tanzania tutakuwa ugenini. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia, basi kupitia kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco ameweza kujitangaza jeshi la wachezaji ambalo moja kwa moja litakwenda kuunda kikosi ambacho kitakwenda kucheza mchezo dhidi ya taifa la Zambia. Kabla ya kwenda kutazama kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, basi kama ni Mtanzania unaamini kwamba Tanzania utakwenda kupata ushindi mbele ya taifa la Zambia, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaifuatilia Tanzania ukiwa maeneo gani. Sasa fahamu kwa upande wa kikosi cha Taifa Stars kinachokwenda kujiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa magolikipa ambao wameweza kutangazwa ni magolikipa wanne. Golikipa wa kwanza ni Ali Salim Katoro, golikipa wa klabu ya soka ya Simba. Golikipa wa pili ni Abu Twalibu Msheri, golikipa anayedaka Young Africans. Golikipa wa tatu ni Kwesi Kawawa, golikipa anayecheza Sirisanka Football Club ya Sweden. Golikipa wa nne ni Yona Godfrey, golikipa anayedaka katika klabu ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo hao ndio magolikipa ambao wameweza kutangazwa na kocha Hemed Suleiman Morocco. Lakini kwa upande wa mabeki, beki wa kwanza ni Haji Mnoga, mchezaji anacheza Huddersfield Town ya nchini Uingereza. Beki wa pili ni Bakari Nondo Mwamnyeto anayecheza Young Africans. Beki wa tatu ni Ibrahim Hamadi, beki wa Young Africans. Beki wa nne ni Nixon Clement Kibabage, mchezaji wa Young Africans. Beki wa tano Mohamed Hussein Shabalala, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Simba. Beki wa sita ni Lame Kilawi, mchezaji anayecheza Coastal Union. Beki wa saba ni Israel Patrick Mwenda anayecheza Simba Sports Club. Beki wa nane ni Mukri Isa, mchezaji anayecheza Ihefu Football Club. Beki wa tisa ni Lusajo Mwaikenda, mchezaji anayecheza Azam Football Club. Beki wa 10 ni Pascal Msindo anayecheza Azam Football Club, na beki wa mwisho ni Nathaniel Chilambo, mchezaji anayecheza Azam Football Club. Lakini kwa upande wa viungo, kocha Hemed Suleiman Morocco, kiungo wa kwanza kumwita ni Novatus Dismas Mirosh, mchezaji anayecheza Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Kiungo wa pili ni Yusuf Kagoma, mchezaji anayecheza Singida Fountain Gate. Kiungo wa tatu ni Morris Michael Abraham, mchezaji anayecheza RFK Novi Sad ya Serbia. Kiungo wa nne ni Himid Mao Mkami, mchezaji anayecheza Tel El Gash ya Misri. Kiungo wa tano ni Faisal Salum anayecheza Azam Football Club. Kiungo wa sita ni Mudathir Yahya, mchezaji anayecheza Young Africans. Kiungo wa saba ni Yahya bin Zaid, mchezaji anayecheza Azam Football Club, na kiungo wa mwisho ni Abel Joyce Sia, mchezaji anayecheza TDS ama TFF Academy. Lakini kwa upande wa washambuliaji hapa ameweza kuita washambuliaji wengi. Mshambuliaji wa kwanza ni Edwin Balua, mchezaji anayekipiga Simba Sports Club. Simon Msuva, mchezaji anayecheza Al Jamaa Football Club ya Saudi Arabia. Mshambuliaji mwingine ni Kibu Dennis anayecheza Simba Sports Club. Cyprian Kachwele, mchezaji anayecheza Westcape Football Club ya Marekani. Mchezaji mwingine ni Ben Striker anayecheza Eccleston Town ya Uingereza. Mshambuliaji mwingine ni Charles M'Mombwa, mchezaji anayecheza MacArthur Football Club ya Australia. Mshambuliaji mwingine ni Waziri Junior anacheza KMC Football Club. Ibrahim Hamadi mchezaji wa Zimamoto Football Club. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuitwa ni Kelvin John, mchezaji anacheza Genki ya Ubelgiji. Mshambuliaji mwingine ni Abdul Suleiman Sopu anayekipiga Azam Football Club, na mshambuliaji wa mwisho ni Clement Mzize, mchezaji anayekipiga katika klabu ya soka Young Africans ama Yanga. Lakini kwa upande wa wachezaji wa Yanga na Azam watajiunga baada ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo mara baada ya mchezo wa fainali ya kombe la FA, yani CRDB Bank Federation Cup kumalizika, basi moja kwa moja wachezaji wa Yanga wataelekea kambini kwenda kuungana na wachezaji wengine ambao wapo kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya taifa la Zambia. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona Tanzania kikosi kimeweza kutangazwa, maswali yakiwa ni mengi. Kuna baadhi ya nyota ambao wameonyesha kiwango bora wameweza kuachwa, akiwemo Dickson Job, mchezaji mwingine ni Ladack Chasambi. Mchezaji hao amezua gumzo kubwa mara baada ya kutemwa katika timu ya taifa ya Tanzania kocha Hemed Suleiman Morocco, bila kumsahau team captain Mbwana Samatta naye pia ameweza kuachwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Tuambie kwa upande wako, je, ni mchezaji gani mwingine ambaye hajaitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambaye ameonyesha kiwango bora? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.